Mtazamaji popote ulipo, nikitumai kwamba alasiri yako inakwendea vyema siku hii ya Jumamosi ya tarehe mosi mwezi ukiwa ni wa Julai mwaka 2023. Karibu kwenye taarifa za mbiu ya KTN. Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, watu 51 wamethibitishwa kufariki baada ya ajali ya barabarani iliyotokea katika makutano ya Londiani jana jioni. Ajali hiyo ilitokea baada ya trela iliyokuwa ikielekea mjini Kericho kuyagonga magari mengine. Trela hiyo ilikosa mwelekeo, pia iliwagonga wafanyi biashara, wahudumu wa bodaboda na watumiaji wa barabara waliokuwa wanaendelea na shughuli zao barabarani. Watu kadhaa waliojeruhiwa wanaendelea kutibiwa katika hospitali ya kaunti za Nakuru na ile ya Kericho. Viongozi kadhaa wakiwemo mawaziri wamepata fursa ya kuzuru eneo la mkasa hii leo na kupeana rambirambi zao.
Shida yangu mguu ili, I don't know whether iliraruka or something, imetoka ngozi, and then naongoja kufanyiwa x-ray, alafu nioshewe kidonda yenyewe, but sijui nitatoka lini cause mguu iliumia zaidi.
Wakati tumesimama hapo Londiani Junction, there was a vehicle, a transit that was overspeeding, ikatugonga magari mingi hapo kando. Tangu hiyo wakati sikuweza kujifahamu hadi nikafikishwa hospitali Londiani.
We were able to transfer 10 patients to Nakuru Teaching and Referral Hospital, where we received 3 female, 7 men. And out of these patients, 5 of them have head injuries and 5 of them have fractures. One of them was taken to ICU. Unfortunately, that patient, who is a known male, succumbed. All charges or bills which will incur treating the patients we admitted, the 10 of them, will waive the bills. No worries, we are going to take care of them, ensure they are well taken care of, and dispatch them home without any charge.
Bila shaka tunawapa pole wote ambao wamefikwa na msiba huu ambao ulitokea jana jioni, lakini kukuarifu